Naam, karibu mtazamaji, ikiwa sasa hivi ni saa 4 dakika ni 51 saa zetu za Afrika Mashariki, yani zimesalia dakika 9 ifike saa 5 kamili, na ni fursa hivi sasa ya kuweza kuwakaribisha wageni hapa studioni ambao lengo madhumuni ni kubadilishana mawazo kuhusiana na safari ambao Wakenya tunaelekea, safari ya siku ya uchaguzi mkuu, kwamba tukifaulu tumefaulu sote kama taifa, na kama tutafeli itakuwa tumefeli sote kama taifa. Upande wangu wa kulia niweze kumkaribisha Edward Rioba, shukran sana, karibu katika studio zetu, akiwa na mwenzake Aisha Said pia vile vile karibu katika studio zetu. Ndugu yangu mwalimu pia vile vile asante kwa kufika katika studio, mwalimu Washika, na pia vile vile Meshak Masiza, karibu katika studio hizi. Na nafikiri nyinyi mmeishi kuona mengi na mmepitia chaguzi za kutosha mkifanya maamuzi yenu ya busara.
Asante sana.
Kuna kuwa na hoja ambayo ikifika miezi miwili mitatu kabla kura watu kwenda kupiga kura, kitambo ilikuwa 3 piece kabla tuipate katiba mpya mwaka 2010 imekuwa 6 piece, kwamba watu wanasema kapige suti rudi zako nyumbani. Kuna baadhi wazee ukanao wanakuambia ilikuwa na faida kubwa, na kuna wengine wanasema haikuwa na faida. Tuanze na Edward Warioba, tuvae suti safari hii ama tusivae suti? Kwa nini?
Bwana Rashidi, nitaanza kwa kusema hivi. Uchaguzi tunaokwenda ni very tricky. Yaani tusipokuwa makini tutajikuta bado tunapiga hatua moja tunarudi hatua 10 nyuma. Kwa nini nasema hivi? Kwanza neno uongozi. Uongozi ni wito. Kuna aina mbili za uongozi. Kuna uongozi ambao unakuja ni wito automatic, na kuna uongozi ambao unanyanyuliwa. Ina maana spirit ya kiongozi mwenye wito anamnyanyua mtu, anamleta katika platform fulani ili aweze kufanya kazi. So katika viongozi hawa wawili, mwenye wito anaweza akafanya kazi, wa kuinuliwa anakuja kujijenga na kujenga kwao, au anajenga tumbo lake. So hapa ndio uchaguzi tuliopo saizi. Kwa nini watu wanamkimbilia Uhuru na Raila? Kwa sababu wale wana wito kutoka kwa wazazi. Kwa nini hawa wanamkimbilia? Hawa wanataka kuinuliwa. Sasa hawa wanaotaka kuinuliwa, wengi wao 80% wanasema pigeni suti ili apitie. Sasa huyu anakwenda kula, haendi kufanya kazi. Kwa nini nasema hivi? Ukiangalia uchaguzi zilizopita mbili, nataka tuwe hizi ambazo at least hata aliyekuwa mdogo ameona. Hizi mbili hizi, watu walipiga suti, maeneo mengi hayajafanya kazi. Na bado watu hao wapo wanataka kufanya uchaguzi, wanaomba wapewe. Wanakuambia siku 3665 ambayo ni mihula miwili hajafanya, lakini anataka apewe siku 3666 muhula wa tatu, anakuambia atafanya. Sasa hapa wananchi wanatakiwa kuwa makini sana. Wasipokuwa makini tutakuwa tunapiga hatua moja mbele tunarudi 10. Kivipi? Kivipi nataka kuambia hapo? Kwa sababu wengi wanakuja kwa sababu wanataka majina. Wengi wanataka kuja kwa sababu wanataka kujaza matumbo yao na familia zao. Mwisho wa siku sisi ndio tunaumia, tunabakia vile vile tulivyo. Nchi zingine zinaendelea, sisi tunakosa kazi. Nchi zingine zinaendelea, sisi ndio tunaruka Mediterranean Sea tukienda kutafuta kazi kwa wengine, na wao wanatengeneza kwao, sisi kwetu tunaharibu.
Naam, Aisha, ni mjadala ambao ameweza kuonyesha Edward Warioba, ambao anasema kwamba tuweni makini na kuvaa suti. Lakini kuna watu wanasema kwamba suti inasaidia, maanake kila chama kina sera zake. Na kuna wale wa viongozi wanachama wanajua mkitupa wanachama ambao wanaamini hizi sera na sisi tuchaguliwe tuingie katika serikali, itakuwa kuna urahisi wa sisi kutekeleza majukumu yetu. Lakini msipotupa suti, inamaanisha mtaleta watu wanaoamini tofauti ya vyama vingine, kutakuwa na ugumu wa uongozi. Unakubaliana na hilo ama mtazamo wako tofauti?
Bwana Rashid, asante kwa swali hilo. Ningependa kusema ukiangalia hiyo maneno ya kupiga na suti iko na faida zake. Kama venye umesema, utapata kama ni chama A ambapo iko na president, kama wako na sera fulani ama ideology fulani, itakuwa rahisi kwao kupitisha hadi chini. Na pia ukiangalia pia faida la pili, hakutakuwa na zile mvutano ama wrangles. So kama hii chama inataka kufanya jambo hili, itakuwa rahisi kwa Serikali hiyo kuwezesha mambo kama hiyo. But pia ukiangalia zile miaka ambazo zimepita huko kitambo, ndio tumekuwa tukipigia watu suti au viongozi wa chama wanatuambia tupige suti, lakini unfortunately unaona mtu ambaye anapigiwa suti sio kiongozi yule ambaye ataleta maendeleo ama ako na interest za watu kwenye roho yake. So unapata disadvantage ya suti ni mtu anaweza kuwa kwa chama fulani lakini hana yule uongozi bora. So hayo ndo changamoto ya suti.
Na unasema kwamba ina faida kwa sababu ya sera na mtazamo wa chama katika uongozi. Kwa mujibu wa Aisha akisema ina tatizo kwa sababu wakati mwingine katika ule msafara wa mamba shakumsima tusi, wengine pia hapo hapo ndani wanapita. Meshak, suti inazungumziwa, faida sana ukiangalia katika nchi yetu ya Kenya sasa hivi ni kwamba rais aliye madarakani ama atakayekuwa madarakani, rais wa tano, hatakuwa na nguvu zaidi akipata maseneta wengi, akipata wabunge wengi, na pia katika mabunge ya kaunti kule awe na wawakilishi wadi wengi.
Ndio.
Inamsaidia kupitisha ajenda zake kuanzia chini mpaka juu. Suti lazima ivaliwe, ina faida kwa wagombea wote wa urais ambao wanatafuta.
Asante sana ndugu Rashid. Ukweli suti iko sawa na ina faida kwa anayetaka kiti cha uongozi yule wa juu, maana sera zake zitatimizwa na mambo itakamilika, lakini ina hasara kwa mwananchi, maana ni wengi, vile ndugu Rioba amesema, watu wengi huenda pale wakaingilia kwa chama ama mrengo, kisha baadaye ishachaguliwa kufika pale kwenye kuwajibika, hamna kitu anafanya. Hataanza kufanya mambo yake, akuja kushtukia muda umeisha, anasema mniongeze. Sasa ni wananchi wajaribu sana, ama kitandawili ni kwa wale wenye mrengo, wahakikishe kabla wajaamua wanaenda nomination, wanaenda kufanya nomination kuchagua nani na nani, wanaenda kuchagua nani na nani, ndio wakifanya uchaguzi wachague wale watu wanafaa, viongozi ambao wanafaa, sio nini, sio eti kwa sababu ya suti. Maana wakisema wanachagua tu suti, utachagua mpaka mtu mwenye afai, kisha baadaye miaka 5 yote mnabaki hamjahudumiwa, inabaki ni hasara.
Na tunaweza kufanikisha hilo mwalimu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi vuguvugu lililopo linaongozwa na vyama, vuguvugu ambayo yanaendelea kisiasa yanaongozwa na mirengo, kumaanisha kwamba Mkenya bado katika sasa hivi anabebwa kichama na anabebwa kimiungano. Rais yeye kuweza kushikilia ajenda ya suti. Je, ni tupige msasa viongozi katika mchujo ndio suti ije isaidie ama suluhisho liko wapi?
Asante sana ndugu yangu Rashid kwa kunipa fursa hii. Nafikiri swala hili la suti ni swala ambalo litazidi kuwepo na litazidi kuwepo, kisa na maana viongozi wengi saizi wanakuja na mirengo, na mirengo hiyo lazima iwe kwa hiyo foleni ya suti. La muhimu ni vile umejaribu kudokeza kuwa ni wajibu wetu lazima hii mirengo iende kwa uchaguzi wa mchujo. Wakishaenda kwa uchaguzi wa mchujo itakuwa ni wepesi wa sisi kupata wale viongozi ambao watatuwezesha kutupa ndoto zetu kama sisi wananchi wa kawaida, kwa sababu unapata kuwa suti ni nzuri, lakini shida ni wale ambao wanachaguliwa kwa suti pasipokuwa na ule mchujo mwafaka, tunajipata kwa sintofahamu. Sintofahamu ni maendeleo hayapokelewi, hayapo, mtu alining'inia kwa ile koti hususan aweze kufika mahali anaenda. Lakini iwapo mchujo utafanywa kwa ile njia bora, nina uhakika suti ikishikilia hapo, tutakuwa na uongozi bora zaidi nchini.
Kwa hiyo nasema kwamba tatizo si watu kupiga suti, tatizo ni kwamba walio ndani ya vyama wana uadilifu wa aina gani.
Walio ndani ya vyama lazima wawe na ule uadilifu mwafaka bora wa kutuelekeza kwa ile njia ambayo inafaa sisi kuhakikisha kuwa tunapiga suti kwa wale watu ambao wanafaa.
Naam, kwa hali ilivyo kwa hivi sasa, maanake sasa hivi umeweza kuona kwamba vyama vimekuja kushikana chini ya miungano. Kwa hivi sasa kwamba miungano mikuu ya kisiasa ambayo ipo hivi sasa kuna Kenya Kwanza na pia vile kuna Azimio. Tunatarajia kuweza kuangalia mambo yatakavyokuwa, lakini kwa sababu ya vyama vingi kuja pamoja chini ya muungano, je, hii itatoa nafasi watu kuondoa masuala ya suti?
Uwezekano ni mkubwa, Rashidi. Sasa hivi ukitaka kumjua kiongozi, kuna maswali ambayo unafaa kumuuliza ndio uwe na uhakika, je, huyu mtu anaweza kulisukuma gurudumu hili? Mfano, Rashidi, mimi umekuja kwangu, wewe ni mgombea, unataka kazi. Kuna maswali kama mawili matatu naweza kukuuliza. Swali la kwanza ambalo ni la muhimu zaidi, Nitakuuliza hivi, tofauti na fedha za serikali, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya bila kutumia pesa za serikali? Hilo ni swala mwananchi anafaa kumuuliza mgombea, kwa sababu kuna wagombea wapo wamekuja wakijua watapata pesa kutoka serikalini. Sasa nijiulize swali, tufanye serikali imesema kipindi hichi hatuna bajeti za kuzipeleka kaunti kwa ajili ya kusomesha labda watoto kwa basari, labda kusomesha watoto kwa njia zingine, hatuna. Wewe ambaye ni kiongozi MCA, unaweza ukatoa wapi pesa ili wale ambao wana maisha ya duni wapate nafuu huo wa kusomesha watoto wao? Unajua, ukimuuliza swali kama hilo akalijibu kiufasaha kwamba ana uwezo wa kupata wapi pesa, ujue huyo ni kiongozi. Lakini kiongozi ambaye unamuuliza swali anaanza kusita, anajiuliza, kama serikali haipo, si wananchi watakuwa wameona kwamba serikali haina pesa. Lakini unatakiwa kuwa mbunifu. Ndio maana unasikia watu wanasema unafikiria nje ya box, nitapata wapi pesa nitakazowasaidia wale watu kutoka familia maskini, kwa sababu wale watu wamenichagua, lazima niwaongoze, lazima nifanye kitu cha namna hiyo. So ili uweze kufanikiwa katika uongozi huu ambao tunakwenda saa hizi, ni wananchi wawe makini sana, kwa sababu wasipokuwa makini tutakwama. Tunakwama kivipi? Wasiangalie kwa sababu, nitolee mfano, baba yuko ODM, kwa sababu kuna mbunge anakuja ni wa ODM, nimchague mbunge wa ODM. Anaweza kuwa mbunge wa Wiper ni mzuri zaidi ya wa ODM. Anaweza kuwa women rep wa Jubilee ni mzuri kuliko hao wengine. Anaweza kuwa diwani MCA wa DP akawa ni mzuri kuliko hao wengine. So hii itakuwa imetusaidia. Kwa sababu gani? Atakapoingia mawazo yake 100% ni kwamba nataka kuchaguliwa na ile muhula unaokuja, nifanye nini? Lazima afanye kazi na spidi. Lakini ikiwa inaenda mchezo wa suti, kuna watu walishawasoma wananchi wakagundua tukienda hivi bora nimepita tu mchujo, ina maana mimi niko ndani, hata kampeni sifanyi, kwa sababu watu watakuja watapiga mfano. Mambo mengine nataka nikwambie, kuna watu walinunuliwa vipindi vya nyuma, wakaja wakabadilisha kura kutoka upande huu wakaja upande huu mwingine. Unajua kazi yao ni kuja kupiga kura kwa sababu wameambiwa watapewa kitu, nenda mkapige kura. Unajua akija hajui ni nani amejiandikisha hapo wa Jubilee, hajui nani yuko hapo wa ODM, hajui nani yuko hapo wa Wiper, yeye anakuja kupiga suti. Sasa unaona mtu aliyeingia hapa kwa mchakato huu wa nomination ana advantage kwa sababu akija anapiga shwap, anaanza juu akienda chini. Hivyo ndivyo watu wengi wanapitia. So lazima watu wawe makini.
Lakini kuna swali Aisha, ambayo nafikiri pia wakati mwingine sisi tunasema kwamba viongozi wanalaumiwa kwa kushinikiza wafuasi wao wapige suti, lakini nafikiri kwamba pia Mkenya kuna dhana ile ambayo tumeishi nayo kwa miaka mingi kwamba hii ni ngome ya Rashid, hii ni ngome ya Edward, na kwa sababu Edward katika chama fulani si hatusikizi kitu chochote. Kwa nafikiri hii ngome ya chama fulani, ngome ya mtu fulani, ni muhimu izingatiwe kwamba kama ni ngome ya mtu fulani apate kila kitu, kama ni ngome ya chama fulani ipate kila, itasaidia kwa ubora na ufanisi wa taifa au la.
Kwa mtazamo wangu Bwana Rashid, ukiangalia hata jinsi ambavyo some of the parties zimekuwa formed, zingine zimekuwa formed like in a tribal way. Yaani unapata chama fulani inajulikana ni ya kabila fulani ama ni ya area fulani. Ndio maana unaona kama venye amesema, utapata mtu akipita nomination, nomination zinaenda kuwa next month according to IEBC. Kuna mtu vita yake yote iko kwa nomination, atafanya kufa kupona ili apite nomination, kwa sababu anajua nikipita nomination hata sitafanya campaign, watu hii ni ngome ya chama A na hivyo ndo watanipigia. Lakini na nikiangalia katika nchi yetu ya Kenya na sisi kama wananchi, inafaa tuachane na mambo hilo kabisa. Tuangalie kiongozi yule ambaye ako na sera nzuri, yule ambaye ako na track record mzuri na yule ambaye ako na manifesto mzuri kwa wananchi. Tusiangalie, na ukiangalia pia chama imepatikana katika changamoto katika nomination. Unapata labda kwa nomination candidate A ameshinda, but chama iko na mapendeleo kwa candidate B. Kwa hivyo pia hayo ni mambo ambayo yanaleta changamoto sana kwa wakati wa chama. So nikijibu swali lako, naonelea kwa sababu hii ni ngome ya tuseme Rashidi ulivyosema, hatufai kuangalia hivyo, inafaa tuangalie yule kiongozi ambaye ni mwaminifu na ataleta maendeleo kwa watu.
Naam, Sikitu, mjadala mpana kwa sababu ukiangalia kuna maeneo fulani wanakuambia wanakosa uongozi na wakiuliza naambia ni kwa sababu nyinyi mlichukua yule na yule ashirikiani na gavana, maana gavana wa chama tofauti azungumzi na nani kwa sababu ya nani. Kwa hiyo nafikiri inaleta wakati mgumu, na pia kuna watu wanasema suti inasaidia kwa sababu usipokuwa Serikalini utakuwa na nguvu ya kupigia ajenda zenu za eneo kama upinzani mko wengi, na mkiwa serikalini pia mnapata nafasi ya kufaidika zaidi, maanake mko wengi. Kwa hiyo ni kimaslahi kwa njia moja ama nyingine, kwa mgombea na kwa eneo.
Wananchi.
Zungumziaje Meshack?
Hiyo ni ukweli. Mkipata yule ambaye ako karibu na uongozi na viongozi wako ndani ya hiyo serikali imeundwa, maendeleo inakuwa kuna uwepesi, inakuwa rahisi, faida kwa mwananchi. Lakini sasa mwananchi kama alikuwa anataka mtu fulani kwa sababu anamuelewa na amefanya maendeleo, kisha hiyo mambo ya suti wakoseshe, inakuwa kuna mvurutano mpaka miaka 5 iishe sababu ya hiyo. Lakini ushauri wangu mimi ingekuwa hivi, mrengo tuseme kama ni UDA ama Azimio, wasiseme mambo ya suti, wafanye uchunguzi wao kikamilifu mpaka chini, wajue kule chini kuna MCA, kuna MP, ni mtu wa kuwajibika, ana wito. Kwa sababu akisema waseme tu suti, itawafanya hata wenyewe wakiingia kwenye serikali hawatawajibika, hawatatimiza, na miaka 5 hakuna kurudisha nyuma. Sasa mpaka kabla wafanye nomination, mpaka wajue kwanza fulani ni mtu wa maendeleo na ni kiongozi, ama amekuja tu kwa sababu anataka uongozi. Kwa sababu kuna mtu ako na roho mtaka vitu na kuna mtu mtaka kuwajibika. Ana wito anataka kutimiza na atatimiza akiwa kwa uongozi. Kuna viongozi walichaguliwa kwa sababu alikuwa na mwito, alifanya maendeleo area yake, lakini ukimwenyewe ukimwangalia hana maendeleo. Wanasema huyu ako kwa kazi, anapata mshahara na maendeleo, lakini kwa sababu yeye alienda pale kufanya nini? Kuwajibika, kuhudumia mwananchi. Sasa pia kwenye mirengo wanafaa wafanye uchunguzi na kampeni yao wafanye kimakini na kihekima. Ndio wakienda kufanya nini nomination, wanajua tunataka kuchukua huyu maana wananchi wako na yeye na wanamjua na wamempendekeza. Wakisimama na yeye akiingia, hata kura ikipigwa akifika kazi ni inaanza, wanajua fulani atatimiza na mrengo utakuwa na nguvu kutoka juu mpaka chini.
Na mseme kitu ndio hali ilivyo. Labda kwa dakika moja kabla katika mapumziko, ndugu yangu mwalimu, nafikiri kwamba umeona katika zile by election tumefanya, uchaguzi mdogo umeweza kufanyika, jinsi ambavyo viongozi wa vyama walikuwa wanaenea maeneo, wanapiga kampeni ili kuonesha ule ubora wa chama na ushawishi wa chama katika maeneo hayo. Tayari ile ilituonesha wazi kwamba idadi ya wanachama chini ya chama ni muhimu sana kwa kiongozi yote kwenda madarakani. Hivyo basi inatupa taswira ya kwamba mjadala mzima wa suit utakuwepo, ima twataka hawatutaki kimtazamo fulani. Je, tufanyaje endapo mjadala huu utakuwepo na kuna maeneo fulani yatalazimika, ima kwa tamaduni yao, ima kwa kuamini, ima kwa kushawishiwa kwamba lazima wapige suti sasa ambao ni six piece
Naam, asante sana Rashid. Natumai swali hili nikijaribu kulitazama kwa kina. Yule ambaye anataka kuingia kwa utawala, ambaye pengine ni rais, lazima awe na majeshi ya kutosha.
kabisa?
Majeshi ya kutosha yatakuwa ni hivi, wawe ni hafifu kimaendeleo ama si hafifu kimaendeleo, lake lazima awe na majeshi ya kutosha. Majeshi haya yatakapokwenda kule kwenye bunge, iwapo kuna mswada kule bungeni, majeshi haya yataweza kupiga msasa pale, kupiga tarubini, kama ni kupiga kura watapiga na ushindi utapatikana kwake. Hilo ni jambo la kwanza. Pili, tumezungumzia kuhusu mambo ya suti na maendeleo. Iwapo kwa uongozi wako wewe kama rais, wewe ndio kiongozi wa nchi, majeshi yako yote yale yako kule nyuma yako, hata kama ni wale hafifu kimaendeleo, unahakikisha unatupa kule punje ya maendeleo, punje fulani, unasema hapa kwako mimi nitakuletea maji, kule kwingine mimi nitaleta skuli, kule kwingine mimi nitapanda pengine kama ni vyakula, mambo kama hayo. Kwa hivyo kwa mtazamo wangu Bwana Rashid, nikiangalia bado swala hili la suti litakuwa na halitakuwa kwa sababu ya sisi wananchi, litakuwa kwa sababu ya ule uongozi. Mimi nataka kuwa rais na majeshi yale yako nyuma yangu lazima yawepo, hususan tukiingia kule kwenye bunge, kama kuna mswada wote lazima tuwe kwenye hali ya kuutetea na kuhakikisha tunakalia pale uongozini.
Bwana Rashidi, nilikuwa nataka kuongezea kidogo.
Na bila shaka kwa dakika moja Edward, tutarudi tuendelee kwa kirefu zaidi, maanake pia kuna swali ambalo pia linachanganya sana kwamba ukiangalia hivi sasa kila wanachama wanapigania kwa maeneo fulani chama chao lazima kipate ushawishi, na ukiangalia katika miungano ya kisiasa wapo viongozi wengine wa vyama na hata wao hawataki Ushindi upatikane wa muungano, lakini chama chake kiwe na idadi ndogo ya wajumbe katika wawakilishi wadi, mbunge, wawakilishi wanawake, seneta na ugavana. Kwa hiyo hapa pana kitendawili kikubwa sana kwamba hawa viongozi wa vyama ndani ya muungano watalinda vipi maslahi ya vyama vyao kutofifia na kuzidi kutamba kama vilivyotamba miaka ya nyuma. Suti ina mtihani, sio tu kwa Wakenya lakini kwa wanachama chini ya miungano. Patatafutwa vazi lengine au la? Nimrod Taabu tukirudi pia naye atakuwa anazungumza na wazalendo upande ule wa pili, alafu tukirudi hapa nitakupa takwimu ya jinsi mambo yalivyokuwa mwaka 2013 na mwaka 2017.